Hello. Wewe, mbona unaonekana una mawazo sana? Eh? Alafu usiniambie kwamba umeanza kuingia kwenye mahusiano wakati nikwambia muda bado.
Dada, yaani kwa umri wangu mimi nilionao, kila siku muda bado, muda bado.
Mimi simaanishi umri. Ninachomaanisha mimi mpaka pale yatakapotimia.
Dada.
Yes.
Wageni wamefika.
Ah, okay, sawa. Nyanyuka, tukapokea wageni.
Nilidhani ni dawa upendo, ungenitibu majeraha ya nyuma, nikaupa nafasi moyo.
Rembo.
Yeah, sana.
Wifi, nini?
Umeona? Umeona?
Wifi.
Eti umeona?
Naona ni uchovu tu wa safari.
Ah, sawa, nani mpeleke ndani wifi yako.
Ndio nikapumzike.
Pole pole, pole na sana na safari.
Bora kukosa kitu ubaki na utu, wahenga walisema. Mnapoteza watu kwa tamaa ya vitu, pabaya tunaishia. Kila kukicha afadhali ya jana, mnaficha.
Baba, shikamoo.
Marhaba kijana, habari ya asubuhi.
Ah, salama, sijui wewe umeamkaje?
Mimi namshukuru Mungu kumekucha. Naona leo umeamua kunitembelea tembelea asubuhi.
Si unajua hapa mimi ni nyumbani, kwa muda wote naweza nikafika tu.
Unaona kijana, leo umependeza, yaani umevaa zile nguo ambazo enzi ya ujana wetu tulikuwa tunazivaa wakati tunaenda mziki kule Iringa ba, Kongo ba, wapi wapi ba. Leo umenifurahisha sana. Alafu ni vijana wachache sana wanaweza kuvaa mavazi kama hayo. Umenifurahisha sana.
Ah, kiukweli mimi mwenyewe nikivaa mavazi yangu naona nimependeza kabisa kwa sababu ndo vazi la heshima. Na sio hizi tu, nazo nyingi ndani tumezihifadhi.
Ah, nimefurahi. Kwani ni vijana wachache sana wenye kuvaa mavazi kama haya. Vijana wachache sana.
Sasa babangu, mimi kilichonileta hapa, nimetoka zangu huko, nimeona yule kijana amerudi. Sasa je, kuna usalama? Maana hata kukutana naye kumenitia wasiwasi pia.
Achana nao. Watamalizana wenyewe. Bimaana Hawawezi kupata mtoto.
Ni sawa. Lakini pia ananipa mashaka mzee wangu na ananifanya nafikiria sana.
Ni kweli kinachohitajika kwako ni subra.
Singi! Singi!
Ingia.
Singi!
Ingia.
Singi!
Ingia.
Singi!
Ingia.
Singi! Singi!
Ingia.
Staki! Singi!
Vipi? Vipi?
Au ndoto.
Za asubuhi.
Salama wifi, kwema?
Kwema, mmeamkaje?
Tumeamka salama.
Kaka mkubwa vipi?
Vipi? Unamkaje?
Kumekucha. Sasa uje basi tupange ratiba kaka mkubwa.
Okay. Sawa nakuja.
Unaonekana umeota ndoto imekushtua sana.
Hapana, kawaida tu. Haya. Mwapoke.
Dawa upendo ungenitibu majeraha ya nyuma, nikaupa nafasi moyo, nilichambulia maumivu, maumivu. Natamani hata wajue nayopitia.
Hey, mgonjwa, unaendeleaje? Bangi ishaanza kupanda kichwani.
Mimi kama nishawahi kutumia kilevi chochote, basi kilevi changu ni wewe.
Kijana, hebu amka kwenye hiyo ndoto uliokuwa nayo. Robi, hivi uko serious? Yaani unanipenda mimi? Mtoka.
Mimi acha niwe mkweli. Nakupenda. Namaanisha nakupenda sana.
Hivi unajua kilichokuleta hapa? Focus na kilichokuleta. Alafu jali majukumu yako. Sio unanielewa? Hivi unanichukuliaje? Usiongee mengi. Bangi za kuponza wewe.
Nilidhani ni dawa upendo ungenitibu majeraha ya nyuma, nikaupa nafasi moyo, nilichambulia maumivu, maumivu. Natamani hata wajue nayopitia, ili wasinishangae ninapolia, ila nawaza ni nani wa kumwambia.
Shikamoo.
Sawa, umeamkaje?
Salama, sio. Mbona hujakaa hapa sasa hivi?
Ya, nimekuja chumbani kwako hukuwepo. Ulikuwa wapi?
Nilienda kuwasalimia na wengine.
Wengine au Ruby?
Dada.
Mima, nimeshakukataza sana kuingia kwenye mahusiano.
Dada, Mimi ni binadamu wa aina gani ambaye siruhusiwi kuwa na mahusiano yoyote? Unatamani nikae mwenyewe tu kama msukule.
Wewe unadhani hiyo misukule iliyopo humu ndani ilipenda kuwa misukule, si ndio?
Misukule? Humu ndani kuna misukule? Dada, humu ndani kuna misukule?
Nilidhani ni dawa upendo ungenitibu majeraha ya nyuma, nikaupa nafasi moyo.
Bora kukosa kitu ubaki na utu, wahenga walisema mnapoteza watu kwa tamaa ya vitu, pabaya tunaishia kila kukicha, afadhali ya jana, mnaficha makucha tunawindana na ndoto za kutisha usiku mzima, so siri na uma mpaka nawaza kuhusu kesho.
Mbona kama una mawazo?
Ah, amna. Niko sawa.
Vipi? Utamwambia nini kuhusu Miss Kule?
Kwani umesikia? Bana Suzi, I'm so confused, hata sijui.
Mgeni wako amefika kama kawaida yake.
Nilidhani ni dawa upendo ungenitibu majeraha ya nyuma, nikaupa nafasi moyo. Nilichambulia maumivu, maumivu, natamani hata wajue nayopitia.
Hai.
Vipi? Mbona kama umechoka sana? Yashaanza kuwatesa nini?
Hebu tuachane na hayo. Niambie kilichokuleta.
Kama kawaida, nahitaji kapunguze mawazo.
Hata hivyo hujawahi kuwa na kitu kingine zaidi ya hicho.
Hii tu. Sasa hiyo nyingine unampelekea nani? Nipatie na hiyo.
Hauna shukrani eh? Shika. Hivi hii inaweza ikawa mara ya mwisho. Tafadhali.
Siwezi jua.
Siku njema.
Nilidhani ni dawa upendo ungenitibu majeraha ya nyuma, nikaupa nafasi moyo. Nilichambulia maumivu, maumivu, natamani hata wajue nayopitia, ili wasinishangae ninapolia, ila nawaza ni nani wa kumuambia, maana kila mtu ana yake na naumia pia. Iko wapi furaha yangu?
Kafara ya mwisho, kafara.
Natafuta amani yangu.
Kafara ya mwisho, kafara.
Dunia imenikatili.
Kafara ya mwisho, kafara.
Iko wapi furaha yangu?
Kafara ya mwisho, kafara.
Pole moyo wangu pole,